Elimu ya shule, nje ya kuwapa watoto maarifa, inapaswa kujikita kuwasaidia watoto kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo ambao mtoto amejaliwa kuwa nao. Shule inapaswa kuwa na mazingira rafiki ya kumpa mtoto nafasi ya kupata maarifa, lakini pia akiendeleza vipaji alivyokuwa navyo. Kwa kutambua hili, Great Hope Foundation ikishirikiana na wadau mbalimbali wa elimu ikaanzisha mradi wa Uwezo Award, mashindano yanayolenga kuwapa wanafunzi jukwaa la kutambua na kuthamini uwezo wao, hata ule ambao hauonekani darasani moja kwa moja. Kwa mwaka 2018, shule 100 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na Pwani zilishiriki mashindano haya, na shule ya Aboud Jumbe kutoka manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam ikachukua tuzo ya fedha, yani Silver Trophy, kwa kuwa nafasi ya 5 kati ya shule 100. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani uliopelekea wao kupata tuzo hii?
Tulishiriki Uwezo Awards mwaka 2018 na mradi ambao tuliufanya tuliupachika jina la Aboud Jumbe Community Center, na mradi huu tulifanya jambo la kubadilisha jamii ambalo kwa uhalisia tulinunua vifaa vya usafi vya shule ikihusisha ndoo, mifagio ya ndani ya madarasa pamoja na mifagio ya nje, mop, squeezer na baadhi ya vifaa vingine vya usafi ambavyo vinahitajika katika shule. Lengo kubwa ni kwamba tunafanya mradi then tunafanya jambo la kuibadilisha jamii. Kwa upande wetu tuliangalia jamii yetu kuwa ni shuleni kwetu, na kwa sababu tuliona kuna changamoto katika shule yetu, hatukuhitaji sana kwenda kuangalia katika jamii ya nje wakati hata ndani pia tuna matatizo. Kwa hiyo jambo kubwa tuliamua kununua vifaa vya usafi ili mradi kupunguza ile adha ya usafi au kufanya usafi. Kwa hiyo tuliamua kununua vifaa hivi vya usafi ili mradi viweze kuongeza nguvu kazi.
Kikubwa kwa sisi kama wanafunzi tulichofanya ni kujichanga, ambapo kwa kila mwanafunzi aliweza kutoa kwa kiasi cha pesa cha shilingi 2000, na idadi ya wanafunzi tuliokuwepo ni kwa wanafunzi 20, na kufanya kwamba idadi ya pesa tulioipata kuwa ni 40,000 kwa ujumla. Na hiyo pesa tuliyoipata tulitumia katika kununua mbegu za mahindi, mbegu za mbaazi pamoja na madawa ili kuweza kufanikisha kwamba mazao yetu yakue vizuri. Baada ya kupata hizo pesa na kufanya hivyo matukio yote, tulipovuna yale mazao tulienda kuuza, na tulipouza zile pesa tulizoipata ni moja kwa moja tuliziingiza za kununua vifaa vya usafi hapa shuleni kwa sababu vilikuwa ni haba. Kwa hiyo tukaongezea vifaa na kufanikisha kwamba wanafunzi waliweza kufanya usafi kupitia hivyo vifaa kwa usahihi kidogo na kwa haraka kuliko ilivyokuwa awali.
Ni changamoto gani walizipata katika kufanikisha mradi huu?
Ule ushirikiano wa wanafunzi, kwamba ushirikiano wa wanafunzi ulikuwa ni mdogo. Hakukuwa na ule ushirikiano ambao ungetuwezesha kwa namna moja au nyingine kuweza kufanikisha kazi yetu kwa urahisi. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi au hali ya hewa, ambao kuna kipindi mvua zilikwama, zilikuwa hazinyeshi kwa kile kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Kwa hiyo ikatulazimu tubadilishe njia au namna ambayo tunaweza tukaitumia katika kuendeleza mradi wetu. Kwa hiyo ilitulazimu tutumie kilimo cha umwagiliaji, kwamba utafute maji sehemu tuteke ndiko tuje kumwagilia mazao yetu. Na changamoto nyingine ambayo ilitokea ni kwamba kuna kipindi mvua ilinyesha kubwa sana. Kwa hiyo baadhi ya mimea yetu, kwa mfano mipapai ambayo tunayo sasa hivi hapa katika shamba ambalo liko pembeni yetu, kwa baadhi ya changamoto kama hiyo, kwamba kuna baadhi ya mimea ambayo tuliweza kuilima, kwa mfano kulikuwa na mbaazi pamoja na mahindi, ambao mvua ilivyonyesha kubwa, kilichoenda kutokea kwamba baadhi ya mimea mingine iliweza kuchukuliwa, kwamba sehemu yake iliweza kumezwa na maji yale ya mvua ambayo alikuwa ametuama katika maeneo yetu. Lakini changamoto nyingine ambayo naweza kuizungumzia ni kubezwa na wanafunzi wenzetu ambao walikuwa wanatuona tukifanya kazi mashambani, kwamba wakawa wanatuita, kwamba wengine wakawa wanasema ni shamba boys, kwamba tunaenda kulima, tunatumia muda mwingi sana katika kulima. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa changamoto kubwa ambazo zilitusumbua sana.
Kuanzishwa kwa tabia za kihalifu, ambapo tabia za kihalifu zilikuwa ni kama wizi, ambao wizi huo uliweza kutokea pale ambapo tulipokuwa mida ile ya jioni, ambapo sisi tukiondoka hapa maeneo ya shule, kwa kuna baadhi ya watu katika jamii nje walikuwa wakitumia uwanja wetu wa mpira Katika kufanya mazoezi yao. Sasa kwa unakuta muda ule ambao sasa tunakuwa hatupo, wenyewe wanakuwa wanapofanya mambo yao yale, unakuta muda mwingine wanakuja wanafika mpaka maeneo ya huku ambayo sisi tulikuwa tunatumia katika kufanya project, ambayo labda naweza kusema kutokana labda na tamaa zao au labda kutokana na mambo yao wenyewe, walikuwa wakiweza kutuharibia mazao yetu kwa kuiba. Alafu pia changamoto nyingine ilikuwa ni tuliweza kukatishwa tamaa na wanafunzi wetu pamoja na walimu, kwa wale ambao walikuwa hawaelewi ni kitu gani tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo kutokana na kutokuelewa kwao, wao yani ikawa kama vile njia yao kutukatisha sisi tamaa.
Tulijua tutashinda kwa sababu tulijipanga kwa ajili ya kushinda. Lakini kikweli nafasi ya tano ambayo tuliipata tulifurahi, lakini hatukutegemea kwa sababu tulikuwa tunataka tuwe the best. Nilijisikia furaha kwa sababu ilikuwa ndo mara yetu ya pili. Mara ya kwanza najua tulishindwa, lakini mara ya pili tulifanya vizuri. Kwa hiyo ilizidi kunipa motisha zaidi kuweza kupambana katika mradi.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kwa kushiriki katika mradi huu?
Ni umuhimu wa kutunza muda. Kipindi cha mwanzo sikuwa naona kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza muda. Lakini nilipojiunga katika Uwezo Awards niliona umuhimu mkubwa sana wa kutunza muda kwa sababu nilikuwa sizingatii ni muda gani wa kufanya mambo yangu. Lakini nilipojiunga katika mradi wa Uwezo Awards nilijua nilikuwa naenda sawa na muda ambapo viongozi wanapanga tufike kwenye muda fulani na attend katika ule muda sahihi. Lakini kitu ambacho mwanzoni sikuwa nacho. Jambo jingine ambacho nimejifunza ni kujitoa. Unajua katika sehemu kama hizi za miradi wanafunzi wengi wanakuwa hawapendi kujitoa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilijiona ni kujitoa kwa moyo mmoja katika kufanya kazi mbalimbali ambazo viongozi wetu walituelekeza, kumwagilia, kuja kumwaga mbolea. Kwa hiyo nilikuwa najitoa kutokana na viongozi pia walikuwa wanajitoa.
Nimejifunza umuhimu wa ushirikiano baina ya watu wengine, kwa sababu katika ile project ya kilimo kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa sana baina ya watu, kwamba watu walikuwa na mwamko na pia ile inakuwa inahamasisha hata mimi pia kuweza kushirikiana na watu katika kutimiza lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa. Pia nimejifunza umuhimu wa ukulima, kwamba ukulima sio kwamba tu ni kulima na kuvuna na kula na familia yako, lakini pia ni kwa ajili ya commercial things, kwamba lazima uuze upate faida, na hiyo faida lazima pia uiboreshe upate faida zaidi.
Nimejifunza kwamba kuna vitu vingine ambao kwa jina la kitaalamu zaidi tunaweza kusema extra curriculum, ambazo tunaweza tukazipata au kujifunza, yani vitu mbadala au ziada baada ya masomo ya darasani, kwamba tunaweza tukaperform na mwisho wa siku ikatuongezea ujuzi au skills fulani katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa kupitia ushiriki wangu mimi kiukweli niongee tu kwamba nilikuwa kitengo cha pesa. Nilichojifunza ni uaminifu. Unajua kwa sisi vijana huwa unapigiwa ukaambiwa usimamie pesa inakuwa ni mtihani mwingine katika masuala ya imani, lakini nilijipa moyo nikasema kwamba haijalishi unapewa kiasi gani, lakini ni kuwa na imani. Ukiwa na imani unaweza ukafanikisha kitu chochote. Niliweza kukaa na zile pesa bila kuangalia nitakuwa na shida kiasi gani. Niliweza kukaa na zile pesa hatimaye kufanikisha mradi wetu kwenda vizuri. Jambo jingine nililojifunza ni umuhimu wa ushirikiano, kwa sababu unapopewa kazi na inakuwa ni kazi ya kikundi, lazima kila mmoja awajibike katika nafasi yake alopewa. Na licha tu ya kuwajibika, lazima ufanye kitu kutoka katika moyo wako kwamba nafanya hichi kitu kwa kuwa mimi imenibudi nifanye hivi. Sio kwamba unafanya kitu eti kwa kuwa tu umejisikia au kwa kuwa umelazimishwa, kwa kuwa umetaka. No, unafanya kitu kwa kuwa moyo wako umeridhia.
Kama kiongozi nimejifunza vitu vingi sana. Jambo kubwa sana ni uvumilivu na kutokuwa na haraka au pupa. Wakati tunaanza mradi, kiukweli tulikuwa so slow sana. Mara nyingine tulikuwa tunaitana katika mradi, watu wanachelewa. Sasa unakuta vitu kama hivyo ukiwa ni kiongozi vinaweza vikakutia hata hasira au vinaweza vikakughadhabisha sana. Kwa hiyo kama kiongozi, jambo kubwa sana ambalo nimejifunza ni kuwa tolerant, kuwa mvumilivu.
Hii project imejengea ujasiri wa kuweza kuonyesha kile nilicho nacho, ambapo ni pale ambapo nilikuwa sina confidence, nilikuwa siwezi kukaa na wenzangu nikashiriki nao kazi, kwa sababu muda mwingine nilikuwa nikijisikia labda naweza nikafanya hiki nikakosea, lakini kutokana na hii project nikaweza kuonyesha kila kitu ambacho kipo kwangu na nikaweza kubadilika.
Nijifunza kutokata tamaa, ambayo ni jambo kubwa sana kwa sababu tuna changamoto kubwa mara nyingi kama wanafunzi, kuchekwa, kudhihakiwa au kudharaulika pale ambapo unafanya jambo fulani.
Kwa hiyo kama miongoni mwa watu walioshiriki mradi huu, nimejifunza kutokata tamaa hata ninapofanya mambo mengine katika jamii, ninapofanya mambo mengine mimi kama mimi nimejifunza kutokata tamaa kabisa.
Tulibahatika kukutana na mwalimu mlezi wa klabu ya wanafunzi iliyofanya mradi huu. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Mambo aliyojifunza ni mambo mengi sana. Unajua, kwanza ilikuwa ni kiujasiriamali zaidi, kwa sababu tulikuwa tunafanya ni hiyo ni kama extra curriculum. Ina maana wao wamejifunza namna ya kuwa wajasiriamali. Ina maana hata leo na kesho wanapomaliza shule, wanapofika mtaani, hichi kitu ambacho walikuwa wanakifanya kwenye kundi, ina maana ataenda kukifanya yeye mwenyewe au ataenda kukifanya na watu wapya. Kwa hiyo kwa kitu alichokifanya hapa, yeye kwanza kabisa anaweza akawa mjasiriamali mzuri zaidi kuhusiana na masuala ya kilimo, lakini pia wengi wamejifunza masuala ya uongozi, kwa sababu ile kumuongoza mwanafunzi mwenzako muda wa ziada ilikuwa inahitaji commitment kubwa sana. Lakini kitu kingine ni namna ya kuraise fund. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akajua kwamba lazima uwe na kiasi kikubwa kwanza ili uweze kufanya mradi mkubwa ambao ulikuwa unategemea. Kumbe unaweza ukaanza taratibu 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 na mwisho wa siku unaweza ukafanikisha. Mfano kama wao waliweza kushirikiana kwa pamoja, walichanga hizo 2,000 na walikuwa 20, wakazaa 40,000 ambayo iliwawezesha kufanya mradi mkubwa wa kilimo cha mahindi pamoja na mbaazi, ambaye ingekuwa ni kama mtu mmoja mmoja ingekuwa ni ngumu sana, lakini kwa pamoja walivyo raise hiyo fund ikawezesha na wakafanya mradi mkubwa, na hata vifaa ambavyo walivyovinunua hapa ni vifaa ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa kipindi hicho.
Na huu ndio mradi wa kiubunifu uliowapa wanafunzi hawa wa Aboud Jumbe Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2018.
Dua.